Refresh.
But on to the next one, tupo na TID pia kwenye Refresh, and you know ana ngoma yake mpya ameachia, lakini sasa huu ukiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, imezoeleka kwamba wasanii especially wa muziki wanakuaga wanauachia huu mwezi upite, then afterwards ndo wanaachia ngoma zao, lakini imekuwa tofauti kwa upande wako TID. Tunaona ni mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu umeachia ngoma. Don't you feel some type of way, like making a mistake?
Mi naweza kasema kitu kimoja, miziki yangu imekuwa iko mingi na nilikuwa sikupata muda wa kuitoa. Nafikiri Ramadhani haikatazi mtu kutoa mziki, inakataza tu mtu labda kuperform ule mziki na kufanya yale mambo ambayo hayaruhusi katika mwezi huu, lakini mziki natoa tu kwa sababu ni kazi ambayo ndo naifanya, nitakula nini? Kwa hiyo natoa mziki, mziki unapata promotion, promotion, napata kazi, napata concerts, na perform, napata riziki.
But also TID kwenye Refresh leo kazungumza kuhusiana na wasanii ambao wanalalamikia media kutokupiga kazi zao. And according to him, anadai kwamba
Kwa sababu tu ya mafanikio, sababu ya pesa, sababu ya kazi kutouza. Unajua au unasemaje Mo? Ukiwa upati pesa kwenye sanaa yako, lazima utakuwa na stress. Hauuzi, upate concert, lazima utasema unaonewa. Lakini mchawi ni wewe mwenyewe tu na jinsi unajibrand. Sio lazima utoe nyimbo mpya ndio uweze kuishi. Mimi natoaga nyimbo mpya mara chache sana zimekuwa famous. Kuna muda mwingine nimekaa na DJ Venture naambia bwana, hii nyimbo ni kali sana TID, hii nyimbo ni bwana, hiyo nyimbo nimeitoa, nimeshoot video ya dola 4,000 sijui, nimeenda South Africa, haijafika popote. Lakini sikukatika moyo, nikasema kwamba hii dola 4,000 niloitumia kwa hii video haijaniruhusu kupata chochote, ndio nikasema sasa muziki ni mbaya ule ni hapana. Nistahimili tu na uwezi amini, ukiwa mvumilivu inshallah Mungu atakulipa. Kwa sababu sidhani kama mimi nimetoa, mimi for the past 2 years sijatengeneza hit single. Nasema ukweli wa Mwenyezi Mungu. Natengeneza tu nyimbo ambazo zinani sustain, lakini sijatengeneza hit single ambayo ikanifanya nimezunguka dunia nzima, nikaingiza pesa zangu, nikafanya vitu kama mwanzo. Hapana. Lakini sijakatika na moyo. Na wala sijasema kabisa kwamba huu ndo mwisho, na wala sijasema mchawi nani. Mchawi ni mimi mwenyewe tu.
na ukiwa kama kaka kwenye hii industry, you know, you guys mmeanza a while back na mmeukuza muziki wa Bongo Flava hadi kufikia hapa, lakini sasa hivi tunaona kuna wasanii ambao sijui tuite ni walimbukeni wa umaarufu au ni washamba wa umaarufu, I don't know man, wanakuwa wana overreact kwenye swala zima la umaarufu, kunata, kuvimba, you know, stuff like that. Una ushauri gani kwa wasanii kama hao?
Hawa wanazingua, au ndo wanavyofanya hivyo ili mradi waweze kuna nani. Hawa hawazingui. Wanazingua, wewe unafikiri wewe. This is how they want it. Alafu huwezi amini, yani sisi tungekuwa na mambo hayo. Sisi ambao waanzilishi, kwa mfano mimi na JMO first time tumeingia Nairobi. Yaani ile Nairobi ndo sasa wabichi tunapokelewa kama, unajua ni Nairobi babu, Nairobi ni Ulaya. Unatoka hapa msanii wa Bongo Flava unaingia na ukihit Nairobi wewe ni tayari yani. Kule wanakutreat wewe as a star. Sasa sisi tungekuwa tumeenda Nairobi sasa hivi tungekuwa tumetoboa vipini, mimi na labda mimi shoga, unajua vitu vile. But we understood the fact kwamba sisi tumeletwa duniani kwa ajili ya kuportray mziki, na mziki tufundishe kizazi na kizazi. Umeelewa? Mziki si kwamba uishi hapa sasa hivi, sababu hebu fikiria kuna miziki mingine huwezi kukaa na baba yako na mama yako ukasikiliza. Hiyo tunakubaliana. Lakini sitoshe ikawa kwamba ni sababu labda huyu jamaa asifanye huo mziki asipate riziki. Hapana. Watu wanaiga sana. Mziki wetu ni mchanga sisi. Mziki wetu haujafika hata miaka 20 na kuambia kabisa. Wamarekani mziki wao wa South Africa they are more than 100 years. Technology wameanza kuipata mapema, celebrity status wameanza kuzipata mapema. Sisi hapa ma celebrity wetu ni wachache sana ambao wanaenjoy matunda ya celebrity. Wengine ambao wamefanya mziki mzuri hadi leo colors. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wao walitamani kufanya mziki wa kweli, hawakutamani kufanya mziki wa uongo uongo.
Alafu tuliona ile post yako ambayo uliweka on Instagram na kuandika caption ambayo sisi tulichonasa ni kwamba mwaka huu 2019 TID anaoa. When will that be and who will that be?
Hizo sasa ndio vitu nyinyi mnafanyaga sasa hivi. Mimi nikiwa test kidogo mnataka. Hivyo si ndio vitu bwana mganga, si ndio vitu wanapendaga hivyo? Wabongo wanapenda drama, they love drama. Yaani nikionyesha tu jamaa mmoja akasema, bwana hujakunja nguo hapo kwenye kabati. Sasa si ndio maana nataka kuoa. Hamna mtu akukunja nguo au unasemaje mzee wa Bunyero Bunyero?
Kweli inshallah hilo ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu naomba nisimamie kabisa. Nitaoa, nitoke kwa Bi Mahija hapa, nihamie mjengoni kwangu. Maneno yamekuwa mengi, watu hawajui nimepandisha kozi ngapi, najenga gari gani, ni vitu vingine hawajui. Lakini tunadharauliana kwa kukosa na heshima. Na huu mziki nakwambia kabisa waliokuwa na heshima na ndo watautoboa, kwa sababu government ya mwaka huu ya serikali ya awamu hii haiwezi kupretend na watu ambao hawaisaidii jamii kwenye kuielimisha.
But also on top of that, TID ameweka wazi leo kwenye Refresh kuhusiana na swala la baadhi ya wasanii wanamtafuta ili wafanye kiki, and not only that, wanaenda mbali zaidi hadi wanamlipa ili aweze kuwafanyia kiki. Msikilize hapa kwenye Refresh.
Uwezi amini nikikwambia hiyo siri hapa nikitoboa, the media will go crazy. The media will go crazy. Hivi unajua kuna watu wanatafuta kiki kupitia mimi na wananipatia pesa. Sasa nakutambulisha Lulu Diva ameniletea pesa ili nimzungumzie apate kiki. Lulu Diva, happy birthday to me. Kamtuma mtu bwana, mwambie TID anitengenezee kiki, ashike hizi 500,000 azungumzie chochote. Ndio maana ukasikia mimi nikazungumza whatever I wanted to see, sio nikupe spams, nimechukua pesa. Mimi watu wanataka kiki wengine na wachaji na wapa kiki. I swear to God. Ukitaka kiki na kuchaji na kiki. Lakini mimi mwenyewe maisha yangu ni kiki automatically. Wala sitafuti kiki. Yaani mimi mwenyewe nikiamka tu asubuhi nikiposti kitu whatever I want to do ni kiki. Kwa hiyo usisahau kukumbuka kwamba Lulu Diva alinihonga nimtengenezee kiki.
Refresh.